Kukua kwa vyama Tanzania katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi umeonekana kadiri chama kinavyokuwa na kuwa taasisi, ndivyo kinaminya demokrasia ya ndani ya chama, na kikisha ingia serikali kinaminya demokrasia nje ya chama. Ukitaka unaweza kuangalia historia ya TANU yenyewe tangu mwaka 58 uchaguzi wa kwanza, waliopinga kushiriki serikali uchaguzi ule walitoka nje kina Mtemi. Ukiangalia kwa kina Kambuna mpaka ukuja huku juu. Hivi sasa mpaka baada ya kuwa CCM, tunakumbuka habari ya Maalim Seif kufukuza mwaka 98, kuna kufua G55, kina Lowassa, kina kadiri unapopingana na mawazo yanaitwa mawazo ya chama ambayo kimsingi ni fikra za mtu. Nakumbuka sisi na kibali cha zidumu fikra za mwenyekiti, akishakisema ndio tamko la chama huwezi kumfuata. Ukishakosea hilo nje. Kwa hiyo demokrasia ikiminywa ndani, hatimaye inaminywa nje ya chama. Na si Tanzania tu. Angalia Rwanda mwaka 2007, yule dada Diana alijitokeza nje ya chama, lakini kwa sababu alikuwa ni tishio, chama kilisha minywa ndani, hakuna kutoka, na yeye kikamina, akatiwa ndani, akatoka baada ya uchaguzi. Kwa hiyo hii tabia imeingia hivyo. Ikiwa kuwa hivyo, chama hakiwezi kushirikisha wananchi kushiriki uchaguzi, kushiriki, na ndio ushindi unaosema wa tsunami ndio namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi chama kinapokuwa, demokrasia inapungua. Ndio tafsiri yangu. Kwa hiyo mimi nadhani badala ya kuwekeza nguvu uzoefu uliotuonyesha kwenye kukuza vyama, tuwekeze nguvu za kuwamilikisha wananchi siasa. Tufanye elimu ya uraia, wananchi wajue haki zao, wao ndio wachague sasa. Na tujifunze kutoka Kenya. Chama kinaweza kizaliwa, wewe kaingia kwenye ukashinda, kikiwa kinakwenda na wananchi. Na ndiko TANU ilipopata uhuru, iliposhirikisha wananchi kushiriki mgomo. Hivi sasa inapokwenda tutatabiri uchaguzi wa Sudani kwa sababu chama kinalazimisha watu ndani ya chama na nje ya chama wafanye watakavyo. Na ndio maana Mheshimiwa Rais juzi wakati akizungumza mada hii akasema tunahitaji kubadilisha mifumo ya uchaguzi kusudi wananchi wapewe mada ya kuchagua kiongozi wanaotaka waongoze.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.